Fungua Biblia yako sasa hivi. Kuna uwezekano mkubwa ina vitabu 66, sivyo? Lakini Biblia yako ya awali ilikuwa na vitabu zaidi ya 80. Kuna vitabu zaidi ya 14 vilivyofutwa, vilivyotolewa, vilivyofichwa kwa sababu kanisa liliamua kwamba usivisome. Vitabu ambavyo viliandikwa na manabii vilikuwa kwenye Biblia kwa miaka 1000 na Wakristo wa karne ya kwanza waliviheshimu sana. Lakini mtu mmoja aliinuka mwaka 1517, aliamua hivi havifai kuwepo na akaviondoa. Jina lake Martin Luther. Na leo Biblia yako haiko kamili. Vitabu hivi vina hadithi za malaika wakiishi miongoni mwa wanadamu. Vina hadithi za wanawake mashujaa wakipigana vita. Vina maarifa ya siri ambayo Solomon mwenyewe aliandika. Leo sitakwambia tu majina. Nitakusomea mistari kutoka kwenye vitabu hivi. Nitakuonyesha jinsi vinavyoendana na Biblia yako na utajua kwa nini vilifutwa. Nani alifanya uamuzi huo? Na je, uamuzi huo ulikuwa sahihi? Kaa hadi mwisho, sababu hautajutia muda wako kabisa na utanishukuru kwa maarifa hii kidogo. Leo nitajitambulisha kwenu. Naitwa Charles na mimi ni Mkristo ninayependa kusoma sana. Asanteni sana kwa wote mnaotufuatilia kwenye channel yetu ya Neno Kweli. Ninyi ndo nguvu yetu. Ninyi ndo sababu tunafanya kazi hii. Bila ninyi hakuna channel hii. Tunajua content tunayoleta si rahisi. Tunajua inawakera. Tunajua inawafanya muulize maswali ambayo mlichoka kuuliza. Lakini ndiyo maana tupo hapa, kuuliza maswali magumu na kutafuta majibu ya kweli. Kwa wale ambao bado hamjasubscribe, ndugu yangu, leo naomba subscribe tafadhali. Asante. Sasa twende kazi, na ukijisikia makasiriko, kunywa maji tafadhali. Ili kuelewa kwa nini vitabu vilifutwa, lazima kwanza tuelewa mgawanyiko mkubwa wa Biblia, tofauti na Ethiopian Orthodox. Leo duniani kuna Biblia mbili kuu tofauti, ambazo ni moja, Protestant Bible, mfano wa Protestanti ni Lutheran, Baptist, Pentecostal na Anglican. Na vitabu vyao viko hivi: Agano la Kale vitabu 39, Agano Jipya vitabu 27, jumla vitabu 66. Pili, Catholic Bible, Wakatoliki na Orthodox. Agano la Kale vitabu 46, Agano Jipya vitabu 27, jumla vitabu 73. Unaona tofauti? Catholic Bible ina vitabu saba zaidi kwenye Agano la Kale. Vitabu hivi saba vinaitwa Deuterocanonical Books au Apocrypha. Lakini kwa kweli si vitabu saba tu. Kuna sehemu nyingi zaidi zilizofutwa, additions kwenye vitabu vya Esther na Daniel, na kama tukivihesabu vyote pamoja tunakaribia vitabu 14. Swali kubwa ni kwa nini tofauti hii ipo? Mtu mmoja ndiye chanzo cha mgawanyiko huu, Martin Luther. Luther alizaliwa Germany mwaka 1483. Alikuwa padre wa Kikatoliki na profesa wa theology katika University of Wittenberg. Mnamo Oktoba 31, 1517, Luther aliweka hoja 95 kwenye mlango wa kanisa huko Wittenberg, akipinga uuzaji wa msamaha wa dhambi kwa pesa na ufisadi wa kanisa la Kikatoliki. Hii ilianzisha mapinduzi ya kidini yaliyogawanya Ukristo. Lakini Luther hakusimama hapo. Alianza kutafsiri Biblia kwa Kijerumani, lugha ya watu wa kawaida, ili kila mtu aweze kuisoma bila kuhitaji makuhani. Na wakati akitafsiri, alikutana na tatizo. Kanisa la Kikatoliki lilikuwa likitumia tafsiri ya Kigiriki ya Agano la Kale iliyofanywa Egypt mwaka 250 BC. Tafsiri hiyo ilikuwa na vitabu zaidi kuliko Hebrew Bible, yaani Tanakh ya Wayahudi. Luther aliuliza, je, ni tafsiri vitabu ambavyo Wayahudi wenyewe hawakubali? Na akaamua hapana. Luther alisema, vitabu hivi ni vizuri na vya manufaa kusoma, lakini si sawa na maandiko matakatifu. Havikuandikwa kwa Hibrania na Wayahudi wenyewe hawakubali vitabu hivi. Kwa hiyo siwezi kuviweka sawa na neno la Mungu. Luther aliviita vitabu Apocrypha, neno Kigiriki lenye maana vilivyofichwa au vya mashaka, Aliviweka kati ya Agano la Kale na Agano Jipya kama appendix, akisema ni vizuri kusoma lakini si maandiko. Na hatimaye Protestant Bibles zilivifuta kabisa sababu ya maamuzi ya Luther. Umeelewa hapo vizuri, ndugu msikilizaji? Kama haujaelewa, rudisha nyuma kidogo na usikilize vizuri. Hebu tuone sababu kuu za Luther kukataa vitabu hivi. Sababu ya kwanza, havikuandikwa kwa Hibrania. Luther alisema, Agano la Kale liliandikwa kwa Hibrania. Vitabu hivi vilivyoongezwa viliandikwa kwa Kigiriki au Aramu. Kwa hiyo, si sehemu ya Biblia ya asili. Hii ni hoja yenye nguvu. Lakini shida ni kwamba baadhi ya sehemu za Agano Jipya pia havikuandikwa kwa Hibrania. Ziliandikwa kwa Kigiriki na Luther hakuzifuta hizo. Kwa nini? Sababu ya pili, Wayahudi walivikataa. Luther alisema, Wayahudi wenyewe waliopewa neno la Mungu hawakubali vitabu hivi kama maandiko matakatifu. Kwa hiyo sisi tusiviamini. Hii pia ni hoja yenye nguvu. Lakini Wayahudi pia hawakubali Agano Jipya lote, na Luther hakufuta hilo. Kwa nini? Sababu ya tatu, vinakinzana na mafundisho ya Luther. Hii ndiyo sababu halisi ambayo wengi haielezi. Moja ya vitabu alivyofuta ni Makabei wa Pili. Na kwenye Makabei wa Pili 12:43 hadi 46 inasema, Yuda akakusanya fedha, akapeleka Yerusalemu kufanya dhabihu kwa ajili ya dhambi za waliokufa. Ni jambo jema na takatifu kuombea wafu ili wasamehewe dhambi zao. Hii inaendana na mafundisho ya purgatory, mahali pa kutakasika baada ya kufa, na sala kwa ajili ya wafu, mafundisho ambayo Luther alipinga sana. Na hii ilikuwa ni swala binafsi kwake yeye. Luther alisema, wokovu ni kwa imani tu, si kwa sala za watu wazima kwa ajili ya wafu. Hakuna purgatory. Kitabu hiki kinafundisha upotofu. Nikuulize wewe msikilizaji wangu, wewe unaombea ndugu zako waliokufa? Luther alifuta vitabu ambavyo vilikinzana na theology yake mwenyewe. Msikilizaji wangu, wewe unaona kama Luther alikuwa sawa? Tukutane kwenye comment baada ya hapa. Sasa tuzingatie vitabu vilivyofutwa moja kwa moja. Nitakusomea mistari halisi kutoka kwenye vitabu hivi. Moja, kitabu cha Tobit. Tobit ni mtu mwema aliyeishi uhamishoni baada ya Israel kuangushwa. Alikuwa anawasaidia watu maskini na anawazika wafu hata wakati ilikuwa hatari kwake. Siku moja aliangukiwa na kinyesi cha ndege machoni akiwa amelaa nje na akawa kipofu. Binti mmoja, Sara, alikuwa na tatizo kubwa. Alikuwa ameolewa mara 7, lakini kila mume wake alikufa usiku wa harusi. Aliuliwa na pepo jina lake Asmodeus. Mungu alimtuma malaika Rafael akiwa amejificha kama mtu wa kawaida kusaidia Tobit na Sara. Rafael alimuongoza Tobias, mwana wa Tobit, kwenda safari. Njiani, Rafael alimfundisha jinsi ya kutumia samaki wa ajabu kufanya dawa ya kuponya macho ya Tobit na kumfukuza pepo Asmodeus. Mwisho, Tobias alimwoa Sara binamu yake bila tatizo, pepo alifukuzwa, Tobit alipona macho yake na Rafael alijifunua kuwa malaika. Ukisoma Tobit 12:15, Rafael alisema, mimi ni Rafaeli, mmoja wa malaika 7 wanaosimama na kuingia mbele ya utukufu wa Bwana.
Luther na kanisa la Protestant walisema hadithi ina elements za uganga, samaki mwenye nguvu za kuponya, malaika akiwa anaonekana kama mtu, habari ya malaika saba. Biblia haijui hivi, na habari ya kuombea wafu kunazungumzwa Tobit 4:17. Lakini ifahamike kuwa kitabu hiki kilikuwa kwenye Biblia kwa miaka zaidi ya 1500. 2. Kitabu cha Judith. Katika kitabu hiki, Israeli wako kwenye hatari kubwa. Holofernes, jenerali mkuu wa King Nebukadnezar wa Asiria, anakuja na jeshi kubwa kuwashambulia. Watu wa Israeli wanaogopa sana, wanaume wamekata tamaa. Lakini kuna mwanamke mmoja jina lake Judith, mjane mrembo, mwenye hekima na jasiri. Judith anavaa nguo nzuri, Anapaka mafuta ya manukato na kwenda kambini mwa Holofernes peke yake, akijifanya anataka kusaliti Israeli. Holofernes anavutiwa sana na Judith, anawaalika wajumbe wake sherehe kubwa na analewa sana. Usiku huo Judith anamuua Holofernes, anakata kichwa chake na anarudi kambi ya Israeli. Asubuhi, askari wa Asiria wanapogundua kiongozi wao ameuawa, wanakimbia kwa hofu. Israeli inashinda. Judith 13:6-8 inasema, Judith akakaribia kitanda, akachukua upanga wa Holofernes, akashika nywele za kichwa chake, akasema, "Ee Bwana, nipe nguvu." Kisha akampiga kwa nguvu mara mbili shingoni, akamkata kichwa chake. Lakini Luther alikataa kitabu hiki, akasema, Nebukadneza hakutawala Asiria, alitawala Babylon, na pia haiwezekani mwanamke akawa shujaa. Lakini hadithi hii ni mfano wa imani, ujasiri na ushindi wa Mungu kupitia mwanamke. Hapa kuna ubaguzi wa jinsia wazi wazi. 3. Kitabu cha Wisdom of Solomon, yaani Hekima ya Sulemani. Hiki ni kitabu cha maarifa ya siri na hekima kama Proverbs, lakini zaidi. Wisdom 2:23-24 inasema jambo la kushangaza. Inasema, kwa maana Mungu alimuumba mwanadamu katika hali ya kutokufa, akamfanya kwa mfano wa asili yake mwenyewe. Lakini kwa wivu wa Shetani, mauti iliingia ulimwenguni. Hii inafundisha kwamba mauti haikuwepo kwenye plani ya asili ya Mungu, ilikuja kwa sababu ya Shetani. Luther alikataa kitabu hiki, lakini kitabu hiki kinaheshimiwa sana na Wakristo wa mapema na mistari yake inanukuliwa sana kwenye Agano Jipya. 4. Book of Sirach, yaani kitabu cha Yoshua bin Sira. Hiki ni kitabu cha matundisho ya maisha kama Proverbs na Ecclesiastes, kiliandikwa na Ben Sira, msomi wa Kiyahudi. Ukisoma Sirach 2:1 inasema, mwanangu, kama unakuja kumtumikia Bwana, jiandae nafsi yako kwa majaribu. Lakini Sirach 3:30 inasema, sadaka huzima dhambi kama maji yanavyozima moto. Hii inaendana na matundisho ya kutoa sadaka ili kusamehewa dhambi ambayo Luther alipinga. Lakini pia Sirach 7:33 inasema, sadaka yako iwe kwa wenye haki na wafu. Hii inaunga mkono kuombea wafu, kitu ambacho Luther alipinga. 5. Kitabu cha Baruch, yaani Baruku. Hiki ni kitabu kiliandikwa na Baruch, secretary wa Nabii Jeremiah, baada ya Yerusalemu kuangushwa na Israeli kwenda uhamishoni Babylon. Luther pia alikikataa kwa sababu zake. 6. Kitabu cha Maccabees 1 and 2. Hii ni historia ya ukombozi wa Israeli, vita vya uhuru dhidi ya Greek Empire ya Seleucids chini ya Antiochus Epiphanes. Mnamo mwaka 163 BC, King Antiochus wa 4 Epiphanes wa Greek Empire ya Antiochus Epiphanes alianza kuangamiza Uyahudi. Alifunga Torah, yaani sheria ya Mungu, aliamuru watu wale nyama za nguruwe haramu, aliamuru tohara ikatazwe, alichoma Biblia, aliweka sanamu za Zeus katika hekalu la Yerusalemu. Familia moja, yaani Maccabees au Hasmoneans, waliinuka kupigana. Judas Maccabeus, kiongozi wa familia, aliongoza guerrilla warfare dhidi ya jeshi la Giriki. Ukisoma 1 Maccabees 2:19-22, Matthias, baba wa Judas, alisema, hata kama mataifa yote yanamtii mfalme, mimi na wanangu na ndugu zangu tutaenenda katika agano la baba zetu. Mungu na atuhurumie, hatutaacha sheria na amri. Israeli walishinda, wakapata uhuru na wakatakasa hekalu. Hanuka, sikukuu ya Wayahudi, inaadhimisha ushindi huu. Luther alikataa kitabu hiki, Lakini bila kitabu hiki, historia ya miaka 400 kati ya Agano Lale na Jipya inasahaulika kabisa. 2 Maccabees 7 ina hadithi ya mama na wanawe wa saba waliochomwa wakiwa hai kwa sababu hawakutaka kula nyama za nguruwe. Mama alisema, Mwenyezi Mungu atawafufua tena katika uzima wa milele. Haya ni matundisho ya ufufuo ambayo Yesu pia alifundisha. 8. Kitabu cha Additions to Esther. Kwenye Biblia ya Protestant, kitabu cha Esther kina sura 10. Kwenye Biblia ya Catholic kina sura 16, sura 6 zaidi. Sura hizo sita ni sala ya Mordecai na Esther. Protestant version haina sala yoyote. Ndoto ya Mordecai anayaona yote yatakayotokea. Barua ya Mfalme Ahasuerus akiamuru kuua Wayahudi. Barua ya pili ya mfalme akiruhusu Wayahudi kujitetea. Edition C, Esther 14:1-19 inasema, E Bwana, mfalme wetu, wewe ni peke yako, nisaidie kwa maana sina msaidizi mwingine isipokuwa wewe. E Bwana, usitwae watu wako. Nikumbuke, E Bwana, niokoe kutoka mikono ya waovu. Lakini Luther alikataa mistari hii. 8. Prayer of Azariah and Song of the Three Young Men. Hii ni sehemu iliyoongezwa mwagikati ya Daniel 3 kati ya mstari wa 23 na 24. Kwenye Protestant Bible tunasema Daniel 3:23 inasema, na wale watu watatu Shadrach, Meshach na Abednego walianguka katikati ya tanuru liliwaka wakiwa wamefungwa. Daniel 3:24 inasema, ndipo mfalme Nebukadneza akashangaa, akasimama upsi. Lakini kwenye Catholic Bible kuna mistari 68 kati ya mstari wa 23 na 24. Mistari hii inaeleza sala ya Azariah, yaani Abednego, akiwa ndani ya moto, malaika aliyeshuka kufanya moto kuwa baridi, na wimbo wa wote watatu wakimsifu Mungu ndani ya moto. Prayer of Azariah verse 26-27 inasema, lakini kwa jina lako usitupe sisi milele, kwa ajili ya Abraham mrafiki yako na Israeli mtumwa wako na Yakobo mtakatifu wako. Song of the Three verse 52 inasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa baba zetu, na usifiwe na utukuzwe milele. Kwa nini sehemu hii ilifutiwa? Sababu Luther alisema haiko kwenye Hebrew text ya Daniel na pia inaonekana iliongezwa baadaye. Lakini bila sehemu hii, msikilizaji, hatufahamu nini kilitokea ndani ya tanuru. Protestant version inasema tu waliingia moto na Nebukadneza akashangaa, hakuna maelezo. Wewe unaona nini ndugu yangu msikilizaji?
10. Kitabu cha Suzana. Hii ni hadithi iliyoongezwa mwanzoni mwa Danieli au mwishoni, kulingana na version. Suzana ni mwanamke mzuri sana, mke mwema na anayemcha Mungu. Wazee wawili wa Israeli, wanaume wabaya, wanamtamani sana. Siku moja, Suzana anaenda kuoga kwenye bustani yake. Wazee hawa walijificha na kumkamata, wakisema, "Lala nasi au tutakwenda kuwaambia watu wote kwamba tulikuona ukifanya uzinzi na kijana." Suzana alikataa. Akasema, "Ni bora nife kuliko kutenda dhambi mbele za Bwana." Suzana 23. Wazee hao walimshtaki kwa uongo kwamba alikuwa akifanya uzinzi, na wakati huo sheria ilisema adhabu ni kifo. Suzana alikuwa karibu kuuawa, lakini Danieli, kijana mdogo, alijibu na akisema, "Mimi sina hatia ya damu ya huyu mwanamke." Suzana na 46. Danieli aliwauliza wazee hao maswali na aligundua uongo wao. Mwishowe, wazee waliuawa kwa sheria ya Lex Talionis, mtenda adhabu inayofanana. Suzana aliokoka, Danieli alikuwa shujaa. Luther alikataa, lakini
Hadithi hii inafundisha uadilifu, ukweli na thamani ya kutomzungumza mtu kwa uongo. 11. Bel and the Dragon. Hii pia imeongezwa mwishoni mwa Danieli. Hadithi mbili. 1. Bel, sanamu. Mfalme wa Babylon alimuuliza Danieli, kwa nini humwabudu Bel? Je, unaona jinsi anavyokula na kunywa kila siku? Watu waliweka chakula na divai mbele ya sanamu kila usiku, na asubuhi chakula kilikuwa kimeisha. Lakini Danieli alisema, sanamu hali, watu wanakula. Danieli aliweka majivu sakafuni kabla ya kufunga mlango. Asubuhi, nyayo za makuhani zilikuwa kwenye majivu. Waliingia kwa siri na kukula. Msikilizaji wangu, hii stori hata mimi nimecheka. Ni kama michezo ya waganga kuwaka kafara za kuku na mbuzi wanakula mizimu, kumbe ukiondoka wanakula wao. Hii ilipelekea makuhani wa Bel kuuawa. 2. Joka. Mfalme alikuwa na joka kubwa ambalo watu waliliabudu. Danieli alisema, nitaliua bila kutumia silaha. Danieli alitengeneza dawa ya kuchoma, mafuta na nywele, akalisha joka. Joka alikula na kupasuka. Luther alikataa. Lakini hadithi hii inafundisha upotofu wa kuabudu vitu vilivyotengenezwa na wanadamu. Message muhimu sana. Sasa tujiulize, kati ya Catholic na Protestant, nani ana Biblia sahihi? Lakini ukweli ni kwamba Luther alitaka kufuta vitabu zaidi. Martin Luther hakuishia hapo tu. Alitaka kufuta vitabu zaidi, hata kutoka Agano Jipya. Luther alitaka kufuta Hebrews, yani Waebrania, kwa sababu inafundisha kuanguka kutoka kwa neema. James, yani kitabu cha Yakobo, akaita Epistle of Straw, yani barua ya nyasi, kwa sababu inasema mtu anahesabiwa haki kwa matendo, si kwa imani peke yake. Yakobo 2:24, ambayo ilipingana na theology ya Luther. Jude, yani Yuda, kwa sababu inanukuu Book of Enoch ambayo Luther haikubali. Revelation, yani Ufunuo, kwa sababu alikuwa na mashaka juu yake. Lakini makanisa ya Protestant hayakukubali. Wakasema, hapana, vitabu hivi ni maandiko matakatifu. Hebu ona hapa. Luther alifuta vitabu za Catholic kwa sababu zake, lakini makanisa ya Protestant walimkataza yeye kufuta vitabu zaidi. Kwa hiyo swali ni nani anaamua ni vitabu gani viwe maandiko matakatifu? Sasa, je, tunapaswa kusoma vitabu hivi? Jibu langu ni simple, ndiyo, soma. Kwa nini? Moja, ni historia. Hata kama huziamini kuwa maandiko matakatifu, vitabu hivi ni historia muhimu ya Israeli na Ukristo wa mapema. Bila moja na mbili Maccabees, hufahamu nini kilitokea kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, miaka 400 ya kimya. Mbili, ni mafundisho. Vitabu hivi vina mafundisho mazuri kuhusu imani, ujasiri, uadilifu na kumtumikia Mungu. Biblia inasema, 1 wa Thesalonike 5:21, yajaribu yote, shikeni yaliyo mazuri. Matendo 17:11, Wakristo wa Berea walikuwa waangalifu zaidi kwa sababu walipokea neno kwa shauku kubwa, wakichunguza maandiko kila siku ili kuona kama mambo hayo yalikuwa hivyo. Soma. Vitabu hivi vipo online bure. Google Apocrypha au Deuterocanonical Books. Sasa umejua Biblia yako haiko kamili. Kuna vitabu vilivyofutwa na unapaswa kujua kwa nini. Kama video hii imekufungua macho, bonyeza like button. Weka comment chini tuambie. Je, ulikuwa unajua kuhusu vitabu hivi? Je, wewe ni Protestant au Catholic? Je, umewahi kusoma vitabu hivi? Tunakuja na video zingine nzuri zaidi hapa hapa. Usikae mbali.
Soma Biblia yako, soma vitabu vilivyofutwa, fikiri mwenyewe, amua mwenyewe. Tutaonana video ijayo. Mungu akubariki. Sasa twende comment section.